People and tell them, I suspect I may not even hear the alarm. You people call me at this time to wake me up. Sasa after nimemaliza, sasa najipanga kulala. Kitu inaniambia kwanza, watu watakusumbua na simu na umechoka. Zima simu. Nikazima simu. Kuzima simu ni kuzima alarm. Yaani umechoka until you don't even know what's happening around you. So then I go to sleep. When I woke up, do you know what woke me up? A knock at the door. Tek, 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 tek. Hello, Apostle. Yes, we are here to pick you. And it's when I'm waking up. Yani, it's my pickup time and it's when I'm waking up. The stretch taught me that it is possible to take shower in 2 minutes. It's possible to take shower in 2 minutes. Very fast, and I left the breakfast. When I was just arriving at the door of Kirinyaga University is when I noticed that I don't have a belt. Say again, stretch. So I turn to the next person and I tell him, please, do you have a belt? Yes. Give me your belt. I don't know whether inatosha ama haitoshi. We, leta belt nifunge. Kafunga belt. Kaenda kwa mkutano. The first session, I can't remember what I preached properly. I was still being stretched. Because you were trying to think, ni nini tena sikufanya? Did I even comb my hair? Well, after all, if you carry God, if you don't comb your hair, they think it's a new fashion of a hairstyle. So, ikue venye itakuwa. Say again, stretch. So second service, now I've at least had a break after the first service. Nimekunywa chai. Sasa ninaona watu vizuri. So I taught properly second service. When I was done, and you know in the service ikiisha, wanaambia watu tokeni kwa hii mlango because hii mlango tayari imejaa watu. So hawa wakaingia wakajaa, wale wakakataa kuenda nyumbani, wakasema tunataka kukaa kwa the third service. So hawa wameingia wamekaa, wale wamejazana wakakaa kwa window. The stretch. Yaani ile unaomba si kitu iishi, sababu hata kulala sijalala vizuri the whole week. Stretch. When I was done preaching, tumepelekwa sijui. Actually, that is the sermon that opened for me Kirinyaga for the last almost 7 years. I've always received constant invitations, but it was one which was full of a stretch. Yani umechoka, you still have to sit there waiting. People are expectant. Stretch. So it taught me that any time you tell me you're supposed to be sharing, I will not give an excuse. And the men conference which we had here in April, I'm hearing you guys were blessed. But can I tell you that I prepared that sermon on my way? A stretch. We had a burial. I'd lost my pastor. I was now the acting pastor, having a lot of things. I came when he was still in the mortuary. Everybody's calling you for consultations, and a lot was taking place. Do you know I knew my topic when I was passing Kakamega? You know, Pastor Anderson, I called him to ask him, what is my topic? What am I supposed to be sharing in the men's conference? Akasema, ngoja kwanza nikuangalilie. Stretch. I hear you are blessed. Slap someone again and tell them, stretching. Hey. So when we come to this conference, I want us to have this preliminary that God wants to stretch us. And sometimes the stretching process is not very easy. It will take attention and some little pressure, but it is worth it. Praise the name of the Lord. It is worth it. There are moments when I'm so busy with a lot of things that ninasimama hivi kupreach na ninaangalia theme kwa poster yenye ilikuwa posted, ndio ninaingia online. Theme ni gani? Oh, ni okay. Okay, and then you talk as you process it. Stretching. So anybody who does anything well, Don't clap before you sit with them down and ask them, what is the secret behind it? They will tell you that there was a time it was never easy. They were stretched into it. And I want to reiterate here that it is in God's perfect will, it is in God's perfect desire that we may be expanded to the size that gives him glory. Jina la Bwana lipewe sifa. It is in God's will that you don't end where you started from. It is in God's will that when he comes back to check on your life, you have much more than you began. Genesis chapter 22. Genesis chapter 22. Our theme hails from verse 26. But for this service, as we lay a foundation, I want us to look into hindrances to be expanded by God. Hindrances. What are some of the hindrances that can stop you from being expanded by God? What are some of the hindrances that can stop you from being expanded by God? Because it is possible, as we have learned, that it is in God's will for him to expand us, but there are certain things that can stop you from being expanded. It is God's perfect desire that you end up bigger, better. It is God's perfect desire that we qualify. It is God's perfect desire that we grow great. It is God's perfect desire that 2026 becomes better than 2025. It is God's perfect desire that what you had last year, you add much more this year. And then what you have achieved this year, you add much more next year. It is God's perfect desire that in the next 5 years, you should not be looking like this. In the next 10 years, you should be better than you are now. And it does not go reverse. It can only get better with God. That with God, the graph is always on an upward trend. The graph does not loop. The graph maintains a consistency in moving upwards. And I'm saying that for this service, I want us to look into its opposite. That what are some of the things that can stop you from expanding and from being stretched? And we realize that our theme comes from Genesis chapter 22, verse number 26. This is one of the texts which always my heart gets so excited about. But I want us to take time to look at this scripture a bit chronologically. Bwana asifiwe sana. Yeah, I know as time goes by, God will help us with a projector like he helped us in the men's conference. Amen. I know he will help us. Amen. So let me just read it by faith. By faith. By faith. By faith. Okay, I only have time to tell me I'm supposed to be getting done. Okay, by faith. Let's look into Genesis now, chapter 22 from verse number 1. From verse number 1. The Bible says, and it came to pass after these things that God did tempt Abraham and said unto him, Abraham. And he said, Behold, here I am. Praise the name of the living God. Is that where our theme comes from? No, it's 26, verse 22. So you knew, but you are silent. May the Lord remember you as he does to me. 26, okay? Praise the Lord. That means majority of my class hawajasoma poster vizuri. 26. Now, verse 1. We are looking into hindrances. Hindrances. What can stop you from expanding? Hindrances. The Bible says in Genesis chapter 26, if we start doing verse 22, the scripture begins to talk about Isaac With the wells. Isaac building the well of Esek, building the well of Sitnah, and finally coming to the well of Rehoboth. And he does not stop the constructions. And we see God helping him that in all the stages of building the wells, he gets water and he succeeds. But before we come to that part of the scripture, let's begin from verse number 1. The Bible says, "And there was famine in the land beside the first famine that was in the days of Abraham. And Isaac went unto Abimelech, king of the Philistines, in Gerar." Blessed be the name of Jesus. The first thing that we see is a problem which seems to be similar with what Abraham had. So the first hindrance is the hindrance of background. The hindrance of background. We see in Genesis chapter 26, Genesis chapter 26, what Abraham went through is the same thing that Isaac is going through. God has intended to bless him. God has intended to increase him. God has intended to expand him. God has intended to make him a great nation as God had promised his father. God has intended to make him a big man. But we see something in his life that his background continues to speak the failures of his father. When there was famine in the same place, the Bible says Abraham went to Egypt in search of food and water. Bwana Yesu asifiwe sana. And we see the same thing with Isaac, that famine has come and is disturbed and is thinking also about going to Egypt in search of food. Background. We are people, anytime you tell them, "Do you know God wants to take you far?" They start by asking, "Which far? Nobody in my family has gone far. In fact, for a matter of fact, I'm the one who has gone farther. Nobody has surpassed where I have reached. So when you're saying, I will go far, no, we don't always go beyond this." You tell them, "Do you know one day you will buy your own land?" Says, Who are you talking? Which land? As we don't, it is in my blood lineage." Jina la Bwana lipewe sifa. Umewahi hata kuona watu wenye wanasema, unajua hii inakuanga kitu yetu ya familia. This is always our family thing. Hii inakuanga our thing. It is something speaking failure, but you possess it until you call it our thing. Background issues. Jina la Bwana lipewe sifa. Wengine hata waliambiwa, unajua kuna shosho alitoana laana, akasema katika hii jamii hii na hii na hii haiwezangi kufanyika, na wewe pia umeishikilia huyo shosho mwenye wewe haukuona, umebaki umeshikilia shosho alisema. Background. Jina la Bwana lipewe sifa. Watu wanakuja, wanakupita, wanasonga mbele, wewe hausongi, kwa maana kuna kitu kwa background yako. Isaac is facing the same problem Abraham faced. It's a background thing. And it's like Abraham went through what I'm going through. So I have to go through it because Abraham went through it. I have to suffer it because Abraham suffered it. I have to survive in this grotesque circumstance because Abraham went through the same thing. I come to tell you, you are not Abraham. You are not your background. You are not your father. You are not your grandfather. You are not your great grandfather. You are not even as a result of their mistakes. Neither are you going to look like their past. You are you, a child of God created by grace. And I need you to understand that you are writing a new story about yourself. You are doing a new branding over your name. You are not Abraham, you are Isaac. Praise the name of a living God. Some of us are destined to be great, but your background has kept you hostage. Jina la Bwana lipewe sifa. Anytime you are going to speak, you know my background. You know where I'm coming from. You know. We don't have to know. The person seated here is not the person who died. Bwana Yesu asifiwe sana. And imagine kama amen yako haishindi ya jirani, huyo jirani atakuajiri siku moja kazi. So ensure your amen is louder than your neighbor's amen. Blessed be the name of Jesus.
There are people, even if you try to, usipunguze hiyo kitu, maintain it there and keep it consistent, or you go home. Okay? You speak to someone and they keep on talking. You know, my father, you know, my mother told me, my father told me, in our lineage, everybody always goes through this. You are not everybody. You are you. Turn to your neighbor and tell your neighbor, I'm me. Hey, you are not a recipe of the past. Neither are you going to suffer the consequences of where you are coming from. I don't care my background. I am caring about where God is taking me to. My expansion must be directly proportional to the future, not to the past. Can I talk to us this evening? When you are even preparing for the future, don't use the past as a marking scheme, because the past was very less. The past was very small. We can't continue to use the past to verify the future. Hapana. We cannot use them as our yardstick. The future must be our marking scheme. We are not moving reverse. We are going forward. Bwana Yesu asifiwe sana. Some people ni background imefanya hauwezi kuwa na mtazamo mpya ya vitu. Hata mtu akuja kuambia, unajua Bwana amekusudia kutenda mambo mapya, hauoni kwa sababu ya background. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unajua kuna hata wengine miaka imesonga lakini bado unaishi kwa background. Uko na pesa ya kupanda pikipiki lakini bado unataka kutembea. Nini mbaya na wewe? Ukiulizwa, tulikuwa tunatembeanga nyakati zetu. Hey, tulikuwa hii si kilometers. Na uko na pesa kwa mfuko. Bwana asifiwe sana. Hey, background. No? Mtoto amekuja, shule imekuwa matatizo, kukimbizana na walimu, amefunga shule juzi wakakuja nyumbani. Unataka asione TV. Na akijaribu kuuliza, mami kwa nini? Nyakati zetu. Nyakati zetu hatukuwa tunaona TV, hata haikuanga. Lakini sasa iko, na kwa sababu iko lazima tuitazame tu. Refuse to live in your background. Jina la Bwana lipewe sifa. Kataa. Uko na nguo kadhaa kwenye sanduku, eti unangoja matanga ya shangazi uende. Shangazi amekataa kufa. Chukua nguo, vaa, kuja kwa conference ya Stretch and Expand. Kataa kuishi kwa background. Bwana asifiwe sana. Napata ni mende imeenda kucheza ndani ya kabati yenye iko na vyombo eti za wageni. Hakuna mgeni kukushinda kwa hiyo nyumba. Toa sahani, pakua chakula kwa hizo sahani. Bwana Yesu asifiwe sana. Toa, pakua kwenye hizo sahani. Anza, kuna venye zikishakawianga hapo kwa kabati, ukizitoa sasa zinavunjika zenyewe. Sasa zitumie kabla zivunjike. Background issues. Bwana asifiwe sana. Sikia wanapiga story, unajua nyakati tulikuwa tuna grow, zilikuwa zinawekewa wageni, wageni waheshimiwa. Sasa wewe umebaki huko. Na wewe ni mheshimiwa. Wewe ni mhesh na umebaki huko. I came to tell you, don't stay in your background. It will stop your expansion. Jina la Bwana lipewe sifa. Hey. Kuna kijana mwingine kwa kanisa langu wamekuwa na conference hivi, wamekuwa na bibi yake alikuwa anafanya launching, bibi yake ni mwimbaji. Wakafanya mkutano kubwa sana Migori. Sasa baada ya launching wakawa walikuwa wameita mgeni kutoka Nairobi kukuja kuwasaidia kusimamia hiyo event. Alafu sasa baada ya kesha masaa za saa 10 wakawa wanapeleka huyu mgeni sasa kupumzika. Sasa walikuwa kwa training, wamechoka, hawajalala. Wanapotoka baada ya kuwacha yule mgeni katika chumba cha kulala, na wakawa wanateremka Peleke kina dada wengine katika makao zao, alafu yeye pia aende alale. Wote wakasinzia kwenye gari, wakapata ajali. Sasa baada ya kupata ajali, wakawa wamenipigia wakasema, "Pastor," mimi pia nilikuwa na conference fulani ya wamama Kisumu, so nilikuwa nimekaa kwa hiyo event, hiyo live recording, nikamaliza my part, nikamwambia mimi naenda kupumzika, kesho asubuhi ninarauka kwenda Kisumu. Sasa baada ya hapo akanipigia asubuhi akasema, "Pastor, tulikuwa tumetoka lakini tumepata ajali." Sema okay. Mmeumia? Akasema hatujaumia, Mungu amekuwa mwema, Bwana asifiwe. Sasa baada ya kila kitu, jamaa sasa akapigia mwenye gari akamwambia, hii gari yako ni kama nimepata ajali, imeharibu hub ya mguu moja, headlamp, nini nini. Mwenye gari akasema, sasa mimi sipendangi kutumia magari ambazo zimepata ajali. Akanipigia simu akasema, "Pastor, huyu mwenye gari ameinua noma." Nikasema ongea naye, ni binadamu tu. Akasema mimi nimesema siwezi kutumia gari ambayo imepata ajali, maybe itakuwa na hitilafu siku moja inisumbue baadaye. We tafuta pesa, chukua hiyo gari. Nikamwambia hiyo ni Mungu, ajali zingine ni Mungu. Kamuuliza uko na gari? Hapana. Uko na nini? Pikipiki. Sasa Mungu alijua unahitaji gari. Ongea na huyo mtu. Akaanza kuongea gari ya mita kuendelea. Sasa jamaa akamwambia tafuta kitu kama 600 hivi. Nikamuuliza uko na ngapi? Akasema ninaweza pata nusu. Ambia mtu huyo mtu ashike hiyo nusu. Wewe tengeza gari. Ukimaliza kutengeza gari, vitu ambazo ziliharibika zirudi sawa, amwambie utamlipa tena hiyo. Sasa jana kaleta gari kama shaunda, akaniambia pasi, dedicate this car. Akamwambia hiyo ndio hiyo ndio hiyo, hii ni gari yako sasa. Ka dedicate hiyo gari. Sasa wakati tunaongea akaanza kusema sasa pastor, sasa fuel ya hii gari nitapata wapi? Nikamuuliza, ndugu, si ulikuanga na pikipiki? Eh, ulikuwa unaiwekea fuel ama ilikuwa inatumia maji? Fuel. Venye ulikuwa unaweka fuel kwa hiyo pikipiki, pia utaweka fuel kwa hii gari. Asema hapa kwetu hakuna mtu amekuwa na gari. Ndio maana wewe uko na gari sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha kuniambia stori za wengine, stori yako ni tofauti. Sema amina ya yogurt vizuri. Yes, wewe si watu, wewe ni wewe. Narudia, wewe si watu, wewe ni wewe. Jina la Bwana lipewe sifa. Background ni mbaya, inaweza kufanya uanze kusuffer from a sickness called icantitis. Icantitis is a disease where you keep I can't, I can't, I can't. It has never worked before, guys. I can't. From today you will begin saying I can. Jina la Bwana lipewe sifa. They couldn't so that I could. I can do it. I can make it. I can survive. I can succeed. I can thrive. I can expand. I can become great. I can flourish. I can blossom. I can in the name of Jesus. That is your portion. You can. Jina la Bwana lipewe sifa. Mungu akaja kwa Isaka akamwambia usifanye chenye Abraham alifanya. I know he was your father, but don't do what he did. I am the Lord. I'm the one telling you. Your background is not going to determine your future. Don't do what your father did. This is you. I am dealing with you as a person. I'm dealing with you as an individual. So that unaweza simama tu na useme, I am becoming the record breaker. Kama hawakuweza, mimi nitaweza. Kama hawakufaulu, mimi nitafaulu. Jina la Bwana lipewe sifa. Hey. Nasikia mtu anasema, unajua pastor, hii boma mali niliolewa, hata niliambiwa wenye wameolewa hapa wanateseka. Ni kweli, ulienda hapo ili sasa wewe usiteseke. That family is blessed to have you there because you are writing a new story there. Jina la Bwana lipewe sifa. Kataa Kufinyiliwa na background. Hey, kataa. Kataa. Hata kama hiyo environment ni walevi wanakuanga wengi, wewe kataa. Sema hiyo background ya ulevi haitapata watoto wangu. Watoto wangu nimewafunika na damu ya Yesu. Watafanikiwa popote wataenda, watakubalika. Watoto wangu ni watoto wapya. No wonder Biblia inasema if any man be in Christ. Kumbe Christ is a place. Oh, Christ is a place. So that if any man be in Christ. Oh, hama kwa hiyo background. Hama. Ingia kwa this new place called Jesus Christ. If any family be in Christ, the new creation. Jina la Bwana lipewe sifa. Sasa hii story ya ukoo, unajua inakuanga kwa damu yetu. Jina la Bwana lipewe sifa. Inakuanga kwa damu yetu. This year something happened which I want to encourage you with. One day I drive home after church and then I just go to see my parents. And in the process we were talking with my father and I noticed some rashes kwa his skin. And then I'm like, hey, and it's like, I've not seen these things. No, namwambia wacha nikupeleke usi upewe dawa ziishe. Kaenda. Baada ya kupewa dawa and all that, sasa akaanza kuongea na huyu daktari na nilikuwa hapo. Akaanza kupeana some signs and symptoms of the things and I feel, of the things and I feel. Na mimi na hekima yangu nikaanza kusema, hapa kuna balaa. So anaongea pia ni kama amepanic, na daktari anasema hiyo, enda pima hii na upime hii. Hizo symptoms ni. Alafu nikaona mzee amepanic. Tukatoka hapo nikamdrop nyumbani, mimi nikaenda. Baada ya siku kama tatu hivi nikawa hiyo kitu inanisumbua. Nasema some of these things you need to check mapema. Nikaenda nyumbani nikapata alikuwa anataka kwenda lecture somewhere, so I wanted to leave. So akamwambia I feel mzee tuende hosi. Aka crash every program, nikampeleka hosi kufanya kila test venye yule daktari alikuwa amesema. Akasema hey, ni kweli hii imepatikana, hii pia imepatikana. So again they find the problems are here. And the shock, father kuna mwili, the shock ilifanya kawekwa kwenye madawa, mara pressure, mara diabetes, ilimsumbua. Kwanza hiyo mshtuko tu ilifanya aka reduce kilos. As we were leaving the hospital, so I was trying to encourage him because nimeona hii kitu imegonga huyu mzee. So I'm trying to tell him, no, these things are manageable. You can just manage these things. You can just work out these things in a way that a good diet and then, and then. And he turned and said, I'm just going to use these drugs ili wapime after 14 days zitakuwa aje. If after 14 days this problem will still be here, I'll go for option B. Unajua mimi najaribu kumuhimiza usishtuke sana, hata si kitu kubwa. These things are manageable. Mzee alikuwa ameamua, kaenda akatumia zile dawa 14 days, kurudi wakapata the issues are still sijui mara mara sijui mara sijui mara. And then ikabidi sasa tutengeneze diet. Wengine wakikula sijui white, kuna wenye wanakula sijui brown, sijui. And you know some of those brown sio really brown, ni food color tu imewekwa. It's psychological, it's not even brown, it's psychological. It's not anything different. Wheat is wheat, whether it is brown or white, it is wheat. So diet imechange. Sijui lazima akule chakula sijui ndogo, sijui kiasi gani. Mzee kwa nakula vizuri kama Mluya, na sasa unataka kumwambia nakula kitu kama hii. And then one day we are talking and he says, yeah, in my lineage, it's always kila mtu, kila mtu. This is my aunts, this what, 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 this is my uncles, these people have these two, pressure, diabetes. Lakini mimi sitakaa na hizi vitu. Hii. Mzee akaenda kwa Mungu. As I'm talking to you, it's barely 4 months. Kuna hiyo Mashini ya kujipima, anajipima every day for the last 4 months. Normal, normal, normal. Normal mpaka saa hii is no longer in drugs. Those doctors walimtafuta wakamwambia, you know we need to be. Alisema mimi sina hizo ugonjwa. Sina. And if you think I'm lying, alijipeleka usi akasema simpime basi. No diabetes, no pressure. And you know diabetes, how it makes you uncomfortable. After every 2 seconds you go for a short call. After every 2 seconds you go for a short call. Mzee ametulia. Kumbe mtu anaweza kataa tu background haitakukanyagia. Na mimi ninaomba katika hii mkutano background haitafinyilia mtu. Hata kama ni kitu ya ukoo. If anyone is in Christ, he is a new creation. Hiyo background haitakuwa. Mtu wasema amina mzuri. Haitakuwa. Haitakuwa. You will not die there. You are not those people. Abraham did it. I'm not going to do it. I'm not going to do it. And he speaks and the Lord tells him, don't go. Don't do what? Don't go. And there was famine in the land like it was for Abraham, beside the first famine that was in the days of Abraham. And Isaac went unto Abimelech, king of the Philistines, unto Gerar. Verse number 2, the Bible says, and the Lord appeared unto him and said, do not go down into Egypt. Dwell in the land which I shall tell thee of. Yet there is famine there. Mimi tayari nasikia Mungu katika mkutano huu. Najua kuna ukame, nchi ni tambarare, watu hata hawalimi. Lakini mimi sio Abraham. Mimi ni mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kama mama, hata unaweza sema tu kila kitu ambacho nilipitia watoto wangu hawatapitia. Mtu anasikia ninachosema? Utasema kila kitu ambacho mimi nilipitia, kila uchungu ambayo wewe ulipitia, matatizo ambayo wewe ulikumbana nayo, shida zile ambazo zilikulemea, hata kama ni masomo ilikulemea, haitalemea watoto wako. Oh, madaktari watatoka kwako. Ah, hamsikii ninachosema. Mainjinia watatoka kwako. Wewe haukufanikiwa, lakini wakufanikiwa watatoka kwako. May you receive it in the name of Jesus. Glory be to God. The second hindrance. Thank you, Jesus. The second hindrance is lack of divine direction. Divine direction. Na ningependa kusema kwamba katika kila hali Bwana anapeananga mwongozo wa kiungu. God always has a direction which is divine in every situation, in every circumstance, in every issue, in every pain, in every casualty. God always has a divine instruction all the time. If you don't hear from God, your expansion will be interfered with. And let me tell you, sometimes God just gives an instruction because of what he wants to do. And anytime God wants to do a new thing, he will always give an instruction. Do this. And sometimes the instruction is something which does not look logical. It doesn't look like it is sensible. For example, how do you tell me not to go to Egypt and there is food in Egypt? And yet where I am, it's utter drought. And you tell me not to go. Haikai ukweli. But it is the divine counsel. It is the divine instruction. And sometimes God does not see things the way we see them. He wants us just to follow what he's saying because he is God. He is God. He is not man. Just do what I'm saying. And I want to say here, katika safari ya wokovu, Usikuwe wise sana. Peana room kidogo ya ujinga. Peana room kidogo ya ujinga. Ukiwa mwerevu sana huwezi sikia sauti ya Mungu. Huwezi. For example, Yesu anaambia wafuasi wake waambie watu wakae, na chenye wako nayo ni samaki wawili na mikate mitano, lakini anaambia watu wafanye nini? Wakae. Ni mjinga tu ataambia watu wakae kama hakuna cha kuwapatia. Ingekuwa daktari, daktari angeanza kusema budget, you know we have to sit and plan. Let's come up with a budget. Can we feed these people? Ujinga inasema kaa. No wonder Yesu alikuwa na wajinga wengine kama Petro wenye hawakuwa hata wamesoma sana, ili wakiambiwa watu wakae, wakati Luka anachukua kalamu na kupiga mahesabu, Petro anaambia watu jameni, kaa, kaa, kaa chini. Nimesema hey, we kaa. Matthew was a tax collector, so he was working for Kenya Revenue Authority. He was working for KRA. He knew maths. For you to feed 5,000, those are men. And then there are women and children. I mean, you have to sit and budget, plan for the meals. And the Bible says the meeting was a 3-day meeting. Wisdom will tell you it's not possible, but foolishness will tell you. Petro hakuwa anangoja, yeye alikuwa Jaluo, amevua samaki kutoka utotoni mpaka akawa mtu mkubwa. Hakuwa anajua any other thing. Unamuongelesha mambo ya kitabu, akili, anasema akili mimi sina. No wonder siku moja akaona Yesu akitembea kwa maji na kuangalia akasema hii ni ghost. Akaambia Yesu, kama ni kweli ni wewe niite. Ni ujinga inaweza sema vitu kama hizo. Mwerevu anasema hapana, no possible. Petro amevua samaki maisha yake yote. Anajuanga ukikanyaga maji unafanya nini? Unazama. Lakini ujinga inasema kama ni wewe niite nikuje. Na Yesu anasema Petro, wabe, we ni mtu wangu, we ufikiriangi mara mbili. No wonder nakupenda. Si unakumbuka siku moja namuuliza Simon Peter, do you love me? Alijuanga Petro, Petro. Bwana Yesu asifiwe sana. Petro kukanyaga maji yenye anajuanga inazama. Hiyo siku alilea. Wow. Yesu akamwambia njoo tu. Werevu bado wali, mimi shida yangu haikuangi hata Petro. Shida yangu inakuanga hawa disciples. Mimi ningeona jamaa tayari anatembea kwa maji, singekaa kwa hiyo mashua. Ningeambia Yesu tuite tu wote, kama ni kutembea kwa maji tuite tu wote. May your background not stop you, but also may you hear the divine instructions of God. Kwa sababu Yesu amesema njoo, wewe enda. Enda. That direction will keep you. Akakanyaga, akalea juu, akakanyaga tena, akalea juu. Sema wow, so it works. Yes, it works. If God says don't go down to Egypt, relax. Jina la Bwana lipewe sifa. Kimilili, hello. If you listen, when God wants to do a new thing, it will require a new mindset. Every new thing requires a new mindset. Every requires a new mindset. I want to stretch you. So because I want to stretch you, listen to my direction. What is my direction? Don't go to Egypt. Stay here. I want to stretch you. I walked with Abraham and I taught Abraham what faith looks like. So I also want to teach you what faith looks like. And what am I going to teach you? You are not going to seek for help where Abraham sought for help. I want to teach You how to remain when there is drought all over you. I want to teach you how to survive when everybody is going for loans and debts. I want to teach you how to plan. There are certain things which are not found in school. There are things found in pressure. Na nilisema hapa the other time, kuna mahali pressure ikikufikisha akili inaanza kufanya kazi vizuri. Unajua njaa ikikulemea vizuri, kuna hata vitu zingine hapa mnaita weeds. Na njaa ikikuuma vizuri, utagundua weeds ni chakula. Hapo ndio hata unajua hii ukikula ni mzuri na hii ni sumu. Ni njaa. Njaa ndio inaweza kukufundisha kuelewa ya kwamba 20 bob kumbe ni pesa mingi. Ingia university ufike place pa msoto. Ukipewa 20 unashukuru Mungu ni kana kwamba umepewa milioni 1. Yaani njaa, pressure inakufundisha madarasa mengine. Jina la Bwana lipewe sifa. Oh, I don't know who I'm talking to here. There are certain lessons only learned by pressure. Hey. Yaani njaa inaweza fanya ugundue kumbe hata maji moto ni chakula na ni chakula mzuri tu, hata inashibisha maji moto. Njaa. That is why I don't know how the future is going to look like with this AI generation. Because AI has stopped people from thinking. Bwana asifiwe sana. Today we have managers who cannot think when there is crisis in the organization. Kwa maana kila kitu, physics alifanya na AI, chemistry akafanya na AI, mathematics AI ilimpea answers. By the time vitu vimekwama, ako kwa boardroom anaulizwa maswali, AI cannot provide for solution. But there were days calculus, vectors, ungekaa upige mahesabu. Tukitoka hapa tufike hapa, tutafika hapa, alafu the right route, the shortest one is this one to this one. Hizo vitu siku hizi haziko. Bwana Yesu asifiwe sana. Msichana anapata ndugu, ndugu anaanza kumsumbua, anauliza ChatGPT how to deal with a narcissist. Kijana pia anatafuta how to deal with a petty woman. Hey. So ChatGPT naongea na ChatGPT na wanasema wameoana. Unajua hiyo hata ukikuja counseling inabidi pastor pia atafute ChatGPT because he is dealing with ChatGPT. Bwana asifiwe sana. But in this journey, God sometimes wants us to come to that place where we can listen to his divine directions. Kwanza saa hii kuna slogan yenye imekuja hivi karibuni inaitwa "Wahenga wameshangaa." Wahenga wameshangaa. Wahenga walisema sijui haraka haraka haina, alafu siku hizi wenye wako na haraka wamepata baraka. Wahenga wameshangaa. Wengine walisema wahenga ngoja ngoja huumiza matumbo. Siku hizi wenye wamengoja ndio wanapokea, matumbo haiumii siku hizi. Wahenga wameshangaa. But God wants us to live by his divine direction. Jina la Bwana lipewe sifa. Divine direction. Do you know some of us, you sit here and think that your blessing is going to come from place A. Kumbe God has planned for it from place B. He just wants you, oh, can I talk to us? There was a time I had money, I'd saved a lot of money and I wanted to do some investment. And then God just spoke to me, hiyo investment unataka kufanya, usifanye. And around that time, nilikuwa natembea tu na calculator, napiga mahesabu. Yaani unaendesha gari mkono moja, mkono ingine iko kwa calculator. Venye hesabu inaenda kuingiana. Bwana asifiwe sana. And then one day I'm driving and then God begins to tell me, I have always taken care of you without this calculator. I've even blessed you until you have money to invest without this calculator. Why can't you trust that I will still bless you and plan for your life without this calculator? Mimi hiyo day ndio nilikombolewa. Nisema in fact, nimewachana nayo. Why? God has a way.
All you need to do is to follow his divine direction. Yes, way. Bwana Yesu asifiwe sana. God has a way. Yes. Kuna wakati nimepiga mahesabu venye nitanunua gari. Mahesabu. Mahesabu. I wanted to buy my father a car. Nilipiga mahesabu. Kwanza Dr. Tula alinisaidia kutafuta gari, tukapata Subaru. Kasema hii ndio gari tutanunua. Wakati ilifika wakati wa kupiga hesabu ya hiyo gari, mwenye gari alisema nimechange mind, I'm not selling it now. So ikabidi sasa badala ya kutulia, ikabidi tutafute gari ingine. Tulikuja tukapata gari ingine imesumbua mzee, hata haikimbii saa hii. Bwana asifiwe sana. Na unajua nini? Siku moja nimeitwa kuhubiri Kisumu. Asubuhi mapema nimeingia kwenye hiyo kanisa, nimekuja kuhubiri. Sasa kufika ninashuka, ninasema si ndio ile Subaru. It's 2 years now. Lakini si ni hii. Sasa nikatafuta zile picha Dr. Tula alituma, nikacheck number plate, akasema ndio hii gari. Nikasema nataka kuhubiri lakini nitaangalia ni nani mwenye hii gari, ni nani exactly mwenye alikataa kupeana hii gari. Baada ya kila kitu akakuja kunisalima, akasema hii gari kuna wakati ilikuwa ikuwe yangu. Akasema ilikuwa wewe. Akasema ni mimi. Mlininyima gari yangu. Ni nyinyi mlininyima. Akasema yenyewe hatujaiuza lakini bado iko, tunaipenda. Ndio sema hiyo gari ni yangu. Last year nahubiri, namaliza conference ingine na these people attended the meeting. As I'm busy preaching, Mungu anawaongelesha. I'm busy preaching. Na mimi sihubiri hizo vitu vya watu kutoa. Nahubiri tu injili. Moyo nasema bas ile Subaru. Baada ya ibada wakasema, pastor, tuko na issue very critical, tungependa kushare na wewe. Sema niambieni. No appointment kesho. Wakakuja for the appointment. Tulipiga story mpaka saa 7 usiku. Kumaliza wakanipatia key. Nasema key ni ya nini? Sema si ni ile gari yako yenye tumekuanga nayo. Bas haraka. Iweke hiyo Subaru hapo. Kawekwa kwenye mikono yangu. Now imagine by divine direction, sasa sijatumia pesa kupata hiyo gari. Jina la Bwana lipewe sifa. It came back in my hands after 4 years without a coin. When God gives instructions, he has a way. Jina la Bwana lipewe sifa. God has a way. He has a way. Punguza pressure. Punguza. Mungu ako na njia zake. Don't go to Egypt. Stay here. I know it looks ridiculous, but stay here. I come to tell some of the church members of Kimilili, usitafute kanisa ingine. Stay here. Unajua kanisa yetu iko na issues, kuna shida. Ni gani haina? Ni gani haina issues? Jina la Bwana lipewe sifa. Hata mimi ni pastor, I have a congregation ya watu wengi. Na as I was coming for a very long time, nilikuwa na suluhisha issues. Pastor, walisema, wakasema, ilisemekana juu yangu. Kwanza mwenye alihubiri Jumapili, sermon ni mimi alitengenezea pastor. Ni mimi nilikuwa niliumia moyoni. Bwana asifiwe sana. Yaani he will tell you, I was on mpaka nikafika Kimilili. Kwanza nilishtukia tu nimefika. Ever. Hakuna yenye haina issues. Hakuna. Stay here. Kwanza huko kwingine utapata hata ni wasi. Kwa maana hapa kuna issues lakini bado kuna kiti ya kukaa. Kule kwingine utapata kuna issues na kiti pia imefanya nini? Hakuna. Hakuna. Huko kuna issues na hawakui na conference. Hapa kuna issues lakini kuna conference. Na bado ninakuja kuhubiri kwa hey! Bwana Yesu asifiwe sana. Stay here. Hakuna kukimbia. Ambia jirani stay here. Louder. Tell your neighbor stay here. Divine direction.
Kwanza mimi venye mliniongelesha sioni, utakuwa kipofu. Hakikisha unaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Hey, don't be worried. I'm an apostle. And we apostles, we cut across and we know many things. Nobody has to tell us anything. Sasa naweza waambia shida ya hii kanisa from A to Z. Na nimeona Rev few minutes when I just arrived. It's our grace. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza kwa kanisa kama hii 70% problems wa mama. Kwangi wazee wa mama. Wazee wanakuanga na shida kidogo terminal, lakini chache. Bado wanakuja church wanakaa wanaomba. Terminal. Wa mama. Shida moja hivi. Yaani umesalimia huyu kama una smile, ukageuka umekumbuka hujalipa rent, hujasmailia huyu. Hiyo tayari ni shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Balaa kila mahali. But do you know what? Stay here. I'm repeating again, stay here. I'm repeating again, stay here. Hapa ndio kumebeba baraka zako. Hapa ndio kumebeba zile vitu ambazo ulitabiriwa zitafanyika ukiwa wapi? Hapa. Come to church. Stay here. Divine direction. And wacha niwaambie, usipende mahali kuna comfort. Tafuta mahali unafinyiliwa kidogo. Stretching lazima ufinyiliwe kidogo. You know that you are going to heaven by the pressure that you are going through. Jina la Bwana lipewe sifa. Eti mimi nataka tu kanisa ninaingia tu glory glory, tunatoa sadaka tunaenda nyumbani. Hautaenda mbinguni. Tafuta kanisa ingine yenye once in a while wanakukoroga. Praise and worship wanaimba off key once in a while. Once in a while. And that is the best church. And hizo shida zilianzia the early church. Kulikuwa hata mbaya mpaka mahali pa kupakua chakula. Petro akasema, hey, jameni, siku hizi migogoro ni za chakula. Ilikuwa juzi nimekaa kwa convention fulani ambapo shida imetokea. Mtu aongeleshi mwenzake kwa maana alipakuliwa nyama mbili. Hasira imefika hapa. Sasa wakati watu wanabarikiwa kwa mkutano, amefura kwa kona yake nyama mbili. Hawa watu wamenionaje? Na hata mimi nilichanga pesa. Punguza bangi, tuende mbinguni. Jina la Bwana lipewe sifa. Stay here. Someone say a better amen. Divine direction. Can you say divine direction? You must allow God to divinely direct you. Yes. Divinely direct you. Stay there. And the Lord appeared unto him and said, Go not down into Egypt. Dwell in the land which I shall tell thee of. Verse number 3. Sojourn, very powerful, in this land, and I will be with thee, and I will bless thee, for unto thee and unto thy seed I will give all the countries, and I will perform the oath which I swore unto Abraham thy father. This statement in verse number 3 is the expansion that God prophesied, that I will make Abraham great. Jina la Bwana lipewe sifa. And now he's giving Isaac the instructions of things to do. Now, the third point, which will be a hindrance from your expansion and stretching, is inability to explore. Inability to explore. God tells Isaac, stay here, but doing something. Stay here, but exploring. Sojourn in this land. Very powerful. I have given you one, but can you use the one to get two? I've given you 10, but can you use the 10 to get 20? Jina la Bwana lipewe sifa. And hapa ndio mimi niko na shida sana na hawa Wakristo wenzangu, ya kwamba kama kuna jambo lazima tufanye ni kukuwa na akili ya kumultiply what God has given to us.
Yeah. God gives you a starting point and he expects you to multiply it into something bigger and something greater. Your inability to explore will stop you from expanding. Your inability to explore. And let me tell you something, church. The church is like a garage. You come here for servicing and then you go work out there. The church is like a garage. Mnakuja service, after service mnaenda kufanya kazi huko nje. Go and multiply. If you are in any church and you cannot bring any member, Si nilisema ni uchungu kidogo. Wacha nituvunje kidogo. If you have been to this church for the last 1 year and you've never brought anybody to church, haujawahi leta, hakuna mtu anaweza sema na nini mimi nilileta. Watu wote walijileta. Huh? I don't know how you do it here. Do you always have easy fellowship za manyumba? Mko nayo? Hebu tuseme vizuri. Mnakuanga nayo? Huh? Kuna nyumba zingine tukiingia, unasikia mshirika anasema, "Pastor, msiimbe kwa sauti. Pole pole tu. Hii ni ya nyumba yangu." Ukiona mtu mwenye anafanya mkutano hiyo ya home cell hiyo na hakuna hata majirani wana attend, jameni, kuja tukuombee church Jumapili, you have a problem. Kuna uwezekano wewe ndio unakuanga na migogoro ya kamba ya kuanika nguo kwa hiyo ploti. Sasa wakati umeitisha mkutano pastor, hata unaenda kama umeogopa because utasikia watu wanasema huyu ndio pastor wake, huyo mama ni roho chafu, ni kama dada ya shetani mdogo, huyo roho chafu pastor wake ndio. Yaani unaingia kama tayari umeogopa tu. Nimekuja kusema hapa, Bwana Yesu asifiwe sana. You must explore what God has given you and be able to multiply. It is when you will expand. God does not expand what you don't have. He expands what you have. Najua, hamsemi amen juu nimewapata. Najua na ninakanyaga hapo tena. Your inability to explore. When I discovered the grace God had put in my life, I started exploring it. I started sojourning into it, building it, polishing it, making it more refined every day. Mimi silali mapema, you will find me awake mpaka saa 7. Sometimes hata mpaka saa 8. And very early in the morning, you'll find me already awake. I don't sleep. Why? I am polishing what God gave me because He will not polish it for me. Sojourn in this land. I have already given it to you. I want you to do what? Sojourn. I want you to plunder it. I want you to dominate it. I want you to take over it. I know it is other people's land, but I've given it to you. God will not subdue. It is your work to subdue. Jina la Bwana lipewe sifa. Na Wakristo wengi wamekaanga tu wanangoja tu miujiza zifanyike. By the way, enzi ya miujiza imepita. Mungu akifanya miujiza saa hii, it is out of God stretching. This is an era where God wants us to create miracles. Is someone getting what I'm talking about? I have preached here now for some time. I need water to drink. So let me command this water ingie kwa mdomo yangu nikunywe saa hii. Water, come in my mouth in Jesus' name. Water, water, come in my mouth in Jesus' name. Water. Obey the name of Jesus. Come in my mouth. My brother, nisaidie hii maji. Imekuja. Maji imekuja. Ha? Si imekuja? So in this generation, we create, it's a miracle. I have water. That's a miracle. And my brother has created the. So why do you stress God? And you can just bring the water. Mungu aliwaletea maji Kwa mwamba. Hakuna mwamba siku hizi. Chimba kisima. Chimba kisima, tafuta maji. Create the miracle. You do know God has brought us to the space of creation with Him. What God has done in this generation, He has made us creators so that we can co-create things with Him. Jina la Bwana lipewe sifa. Mungu anaambia Isaka, for me to expand you the way I said, sojourn in this land. Sojourn means tembeanga. Si eti Mungu nipatie shamba. Tembea, uliza, uliza bei. Uliza hata kama huna pesa. It's sojourning in the land. It is finding out what is already in the land. Tembea, uliza. Ili pesa ikikuja bei ulishajua. Pesa ikujangi kama hujui bei. Turn to your neighbor, tell your neighbor, sojourn in the land. I can't hear you. Tell someone for me, sojourn in the land. Usikue hapa church, tutafuta kitu fanya. Just find, hata kama ni kupiga tu deki, find something. It is part of sojourning in the land. Do something. Don't just be in church. Do so I will expand you, but when you're doing something. Do something. Kwanza tumesema kwamba kesho tutakuwa tunaanza saa 8. We kuja tu saa 12. Alafu useme God of miracles, he will not show up. You have to sojourn in this land. Bwana asifiwe. Explore. Bwana Yesu asifiwe sana. Do what? Explore. So your inability to explore is going to make God not to stretch you. Explore. Explore. I realized that even in the things of God, you must take time and explore the Bible. Explore scriptures. Find out what the Bible says for yourself. Explore. The fourth one, patterns. I think I'll finish with this for today. The fourth one, patterns. Patterns. Verse number 7. Let's skip to verse number 7. The Bible says, and the man of the place asked him of his wife, and he said, she is my sister. For he feared to say, she is my wife, lest, said he, the men of the place should kill me for Rebekah, because she was fair to look upon. And it came to pass, when he had been there a long time, that Abimelech, king of the Philistines, looked out of the window and saw, and behold, Isaac was sporting with Rebekah, his wife. Someone say patterns. Now come to Genesis chapter 21, verse number 1. If you get it, just stand and read. Genesis chapter 21, verse number 1. Genesis chapter 21, verse number 1. Whoever gets it. Please give me 20, 20, sorry, 21. 21. Chapter 20, verse 1. 21, yes. Yes. Uh-huh. Mm-hmm. Uh-huh. Uh-huh. Bwana Yesu asifiwe sana. The same problem which Isaac is facing in Genesis chapter 26 verse number 7, Abraham faced in Genesis chapter 20.
Mpaka wakadanganya akasema Sara ni dada yangu. In verse number 7 tunaona Isaka pia anasema Rebeka ni dada yangu. What is that? Patterns. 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 We see patterns here. One thing that will stop you from being expanded, patterns. Kuna kitu watu wamepitia katika ukoo, katika jamii yako, na ni kila mtu anapitia the same problem. If you don't deal with it, it will kill you. Allow God to expand you in this meeting. Glory be to Jesus. If you don't square it, it will square you. Allow God to deal with it in this meeting. Patterns are bad. Jina la Bwana lipewe sifa. And let me tell you, children of God, that if you allow patterns to survive, even your service to God will be so much interfered with. Don't allow, ukiona kuna mtindo fulani ilikuwa inafanyika na imekuwa ikifanyika na imekuwa ikifanyika, please, katika hii mkutano, kataa. Cut the umbilical cord of some of those problems. Because what you have not dealt with, your children will suffer. The demon you've not killed will meet your grandchildren. It better dies with your time. Jina la Bwana lipewe sifa. And let me tell you, majority of the patterns which were in Abraham, Isaac suffered. Waliziba visima vya Ibrahimu, wakaziba tena visima vya Isaka. Patterns. Bibi ya Ibrahimu alikuwa tasa, hakuwa na mtoto. Bibi ya Isaka akawa tasa pia, muda mrefu hakuwa na mtoto. Patterns. There are things you have to stand and deal with. Glory be to Jesus. There are things, there are spirits you have to deal with. There are kingdoms you have to address. There are challenges you have to dethrone. Jina la Bwana lipewe sifa. There are chances that whatever you cannot overcome, your children will not overcome. Wataenda round, round, round about it, and they will again live without overcoming them. Listen to me, ladies and gentlemen. When we talk about patterns, we talk about stubborn terminal demons, which will surface even when you are dead. Ibrahimu hayuko, lakini venye alidanganya Sara ni dada yake, ndio Isaka pia anadanganya Rebeka ni dada yake. Patterns. Can I break it down even further? When we talk about patterns, Abraham's firstborn son alikuwa nani? Ishmael. Kwa familia ya Abraham, firstborn was not blessed. Isaac ndiye alibarikiwa. Come to Isaac, firstborn was nani? Esau. Lastborn was Jacob. Kwa nyumba ya Isaka, firstborn was not blessed, Esau. Lastborn was blessed, Jacob. Wakaipass on tena kwa Jacob. Firstborn alikuwa nani? Reuben. Lastborn alikuwa nani? Benjamin. How did it go? Genesis 49, verse number 1. Actually, verse number 3. Reuben was cursed, and the blessings were given to Joseph because Joseph was the carrier of the current promise. Wacha tukuje tena kwa lineage ya Joseph. Alikuwa na watoto wawili, Ephraim and Manasseh. Manasseh was the firstborn, Ephraim was the lastborn. Wakati wa kuwabarikisha, Jacob exchanged his hands, crossed his hands and blessed Ephraim first ahead of Manasseh. Ni shida ilianzia kwa Abraham. Patterns. So you are born again, lakini patterns inakufuata. You are saved, but there is a tree inakufuata. You receive Jesus. I don't have a problem with that. But there is a pattern following your lineage. If you don't deal with it, you will pass it on. Umetoka kwa familia watu wanaingianga katika ndoa na ndoa inavunjika. Hata yako ilianza kwa kuvunjika kwanza. That pattern is what your daughters will go through. You have to deal with it. Jina la Bwana lipewe sifa. There are certain things if you study and find, don't keep quiet. Arise like Deborah and say, this problem will not kill me and it will not kill my generation either. Oh, every death which killed my genealogy will not kill me. I will not pass it on to my children. It will not be passed on to my grandchildren. It will not be passed on to my great-grandchildren. Kill that pattern in the name of Jesus.
Usiruhusu. A whole generation firstborns wanalaaniwa, firstborns yote, firstborns wanalaaniwa, wapatangi baraka, because Abraham began it as the father. And even if you study deeply, you realize it began from Terah. It began from Terah. They kept on passing it on. Oh, let me break it down further. Sarah was barren later. God gave her a child. Rebecca was barren later. God gave her a child. Jacob, Rahel, his favorite heart, was barren. God later just gave her a child. You see, the pattern is still following. I pray for you in the name of Jesus. Every pattern from hell, every spirit from hell that has been following your expansion, that whenever you want to advance, it sits on you. I come tonight in the name of Jesus as a voice from on high. Every pattern from hell shall not kill you, shall not kill your generations. I hereby prophesy by the voice of Adonai, where you are supposed to go, you shall go. Where you are supposed to reach, you shall reach. What God ordained for you, you shall achieve. You will not die like a mere man. You will not die like a mere man. Every pattern by the devil, every voice by the devil, in the mighty name of Jesus, hautakufa katika hiyo mtindo, hautakufa katika hiyo hali. Nimesimama hapa kama nabii na nimesimama nije nitabiri every pattern from hell in the mighty name of Jesus. Somebody arise on your feet. I feel there is an anointing here as we are beginning tonight. Kabaya zeketeketerekopaskataya. Nasikia kuna upako hapa ya kuvunja kila mtindo, ya kuvunja kila mtindo, ya kuvunja. Omba kwa sauti, kiri na utamke ya kwamba hakuna mtindo ambacho kitadhuru jamii, hakuna mtindo ambayo itadhuru watoto wako, mbegu ya uzazi wako hawatateseka na mambo yaliyokutesa. Every pattern in the name of Jesus. Every pattern in the name of Jesus. Yes. Somebody lift your voice. Don't keep quiet. Lift your voice. Vunja, vunja, vunja. Vunja, vunja. Maroho ya kukosa kusoma, vunja katika jina la Yesu Kristo. Maroho ya kukosa kuolewa, vunja. Vunja, vunja, vunja. Yalifanya hukuolewa kwa njia inayofaa, tayari naandama watoto wako katika jina la Yesu Kristo. Nimesimama hapa kutangaza hawatafanikiwa, hawatafanikiwa. Hey, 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 everybody lift your voice and pray. Lift your voice and pray. Lift your voice. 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 Kataa, kataa hiyo mtindo. Kataa, zima hiyo pattern katika jina la Yesu Kristo. Hey, zima hiyo pattern, zima, zima in the name of Jesus. Yes. Kabaya katala barakata kapakata. Zeka pa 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 pa. I want to hear everybody. I want to hear everybody. Deal with that issue tonight. Deal with that issue tonight. Like a warrior. Omba like a warrior. Omba like a warrior. Mbingu tayari zimefunguka hapa. Mbingu zimefunguka hapa. Mbingu zimefunguka hapa. Heavens are open here. Zerakaparakata barakata. Maropo sokotoro bobobobo. Zeketelianam. Mandara baba baba baba. Kila roho ninaangusha, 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 naangusha. Omba, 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 angusha kila ngome, angusha kila pingamizi, angusha kila sauti, angusha kila mtazamo ambayo imekandamiza na imefuata mtindo fulani. Inua sauti yako. Hey!
Rabarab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 osedede.
Sepelia.
Rakandobosakateliaba. Makabayatarabababababa. Usinyamaze, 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 usinyamaze. Vitu vinasambaratika, vinasambaratika, vinasambaratika. Hiyo roho ya biashara kuanguka, hiyo roho unaanza na inaanguka na imefuata mtindo fulani, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo ninakataa, nakataa, nakataa, nakataa.
In the name of Jesus, we refuse it. We refuse it.
Omba, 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 omba,
La copa la roche de Rimasco parande, de bagadaya, ripadas de rekepele shete prana, la roche parabagada, copranas kebelia, le proske de brahanda, erasco pariske pelia, yana baronde leskepelia, la croske perebedelia, repode baronda liske pragade, le de le preke parosh, la do bagade, la kaparo
omba, omba. Usinyamaze, usinyamaze. Wewe pepo chafu, nimekukataa, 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 nimekukataa.
de prada, parabada, le prose de
Hey! Achilia, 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 achilia.
Yebarada, le gebede, imbrasko,
Nasema achilia, achilia watu wa Bwana. Nilikuja kukuaddress, nilikuja kukuaddress.
la rose, librasko, rekepede, la roche
Achana na watoto wa Bwana, achana na ndoa zao, achana na biashara zao, achana na kazi yao, achana na watoto wao.
de la rose,
Nimekufukuza. Wacha moto wa Bwana ishuke juu yako, wacha moto wa Bwana ishuke juu yako. Moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana.
We break I shall
Hey, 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 hey.
generation by the blood of Jesus.
Yakabaya baba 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 baba. Ninaona kuna kitu inafanyika hapa, kuna kitu inafanyika hapa.
Alabados, Akaparo, Eberente Leskopalia, Rekopa,
Yes, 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 yes.
Rekepeleshete, Radoshi Pradagada, Radosha
Kabaya barabara barababa.
Bagade, Rekepele,
Zeka parakatoskapa.
Prana,
Rato bo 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 shata. Makatara baba baba baba.
Ibara,
Naona miujiza zinaanza kufanyika. Hiyo pattern tumevunja. Hiyo pattern tumevunja. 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 Kabaya barababa baba baba. Zeketerererererebosh. Mandorobobobosekaparadaboskata. Marakapalabarakatabaskota. Leketeredogoskapiana. Maruko soto bobo. Asonto maniane bosketa. Marekepelia kaparakatama. Masatara bababababos. Reka babababababa. Mazoparia kaperia dada. Zeketeketeketeketeketoska. Masabarabababa. Zanto bobo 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 bobo. Asonto bobo bobo. Inua sauti yako katika nyanja ya kiroho. Inua sauti yako, usinyamaze kama amri jeshi wa mbingu. Inua sauti yako.
La
Yes,
le prose de Barania,
yes, yes.
Baron Taliske
Nageuza, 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 nageuza.
Oh,
Enough is enough. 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 Enough is enough.
Napinga kila kazi ya shetani, napinga kila sauti ya shetani, napinga. Shabarabalaboske predekuskata marapalabarakatakatakoruske erekeperiadaboskata masiketeketeketeketekete marupeliadabaraboska parata maseketeketeketekete jetuzatalia mandekoseketeria maseria kateria bakata masokotokotokotokoto mabalakaparabata marabalabarakata marabalabakatakata maseketeketeketekete masikitikitikitikitosa masoporobosiata mandobobobobobobobobo jeketeketeketekete jeparabarabanoskata masakatarabababababa masokotorobobobobozea zikapa makatande zeterererere masukariane masata masiketeketena masupo zondo bobo maseperebebebebe sata masubiria marika pariana masata mandala balosa zekaria makabaya baba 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 harusekete mesika paranena naroko porodia sata paradire baskapayana masoporo bobo bobo zirerererere zekaba
Ebaroske Ekaparade Zede Baroske Praga Ebaraka Pakate Lada Baronta Leskepelia Zede Barante Yakopra Kaparezede Baraka Beleshetelebede Erasko La Poske Beli Pragabada Yapronas Kepelia Ebaronta Leskepelia La Roske Pragabadesh Repaloske Pragagada Rebalose Debregedia Roshetele Pegede Rimasko Prazilie Reke Peresetele Baronta Liske Prenia La Koshatala Bagade Rebele Setele Baro La Kosetele Emaroske Pragadaya Rimasko Telia Rebele Shetele Baronia Repana Satala Masko Pravadavade Eneleske Praya Dabarabagade Perebede Rakoshatala Bagaronia Eprako Paroske Pra Kepelebegede Ezede Baronta Liske Eparosa Talabagade Reboza Imaronde Lesete Adabaraka Eprekepelezede
masende de bosi rekanda para para pa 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 sotoro pa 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 mapekesanda masiro rekepianana masande de bosata masube re barababababa masanda babosa masanda bababosata handeketa zekamba marabarabanda aroso koporoboseke masetetetetete maseketeketeketa masuriamande masopokotoba mayaba arakataya zekambarababababa Makabarabababababababa Mandala balabose leparia masika terererebosa masonto kotoka banda katalaba mandareboskiana maseketererere manderebosa.
Abarakapa Rebeleshetele Radoshadabagade Baroke Peleske Libragabagade
Arise, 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 arise.
Yakapragabade Remeske Praza de Balesh Imaronde Leske Pedia Ripalose Rolia Jadabranoske Pa Yakaparase Pelia Remasko Preze de Braha Pa
Shabaranananana ndakopa zirabalata marekeseka heralaboskia nerekoseketererebosaya.
Shadabara Repelejede Ibarande Leske Epraruske Pa Rimaske Prenia Kefeli Remazo de Baronta Laske Pa
Arise. Kama ya
Ah Ah
rekaparoske pradina
I not be silent.
ndererereboshe kaparabalabasata ndarokopose teriana rekezendinos
I will always worship you,
mara tadadadabos makabaya
and I will not be silent.
kaba.
I will always worship you. Oh, as long as I am breathing, I will always worship you.
Sabaya. Yes. Makabaya.
Yeah. And I will not be silent.
Yes.
I will always worship you.
Makata Arakababosa
As long as I am breathing, I will always worship you.
Kabaya
And I will not be
Arabakarabalabas
Will always worship you. I will not be silent. I will not be silent. I will. As long as Parane, Shiparane, Lekeperekepa. I will always worship you. And I will always, I will not be silent. I will always worship you. As long as, as long as, as long as I am breathing, I will always worship you. And I will not be silent. I will always worship you.
Jesus.
And as long as I am breathing, I will always worship you.
Masala bara la bara.
And I will not be silent.
Jesus.
I will always worship you.
Jesus. Makaros Seli.
As long as I am breathing, I will always worship you. Come on, lift your voice. Somebody say, and I will not be silent.
Kapos
Rekapranos, Ibarada, worship you.
Kabaralaba.
As long as, as long as I am breathing, oh, I will always worship you.
Oh.
We lift you up, Yahweh,
Maros Kebrala. Jesus.
you are Yahweh.
Just lift up your hands. Kabaya Salabara Masela Marope Zera Haralabas
Yahweh,
Marope Zela.
Lord, we lift you high.
Yes, Lord.
Yahweh, Yahweh. And we lift you high.
Maralaba Zelaba
Yahweh, Yahweh. Father, we lift you high.
Zerelebas Masalaba
Yahweh, Yahweh.
Masala Baraba Baba Babos.
Ah,
Oh Jesus. Oh Jesus. Every pattern is broken. And every spirit of stagnation is broken. And every formula the devil has been following is broken. And every chain that he's been using to keep people hostage, it is broken. And every voice that has been hiding through, in the name of Jesus, We declare it broken tonight. Every affiliation and caucus that has been thriving from, we decree tonight, in the name of Jesus, it is broken. Every family pattern, ancestral schemes, in the name of Jesus, be loose. In the name of Jesus Christ, every cable and every linkage and every connectivity from hell that has been using to keep you hostage, be released in the name of Jesus Christ. No more. No more. You will expand. You will expand. I say you will expand. You are extending your borders. Your coast is being enlarged. In fact, you don't have borders. The Lord has removed them. That as far as your eyes can see, He is giving it to you. No more barriers. No more patterns. What affected your grandparents wouldn't affect you. What affected your parents wouldn't affect you. It will not be passed on to your seed. It's gone. It is gone. It is gone. It is gone. From today, it is permanently changed. It is permanently changed. What is coming from you is from God. Oh, Sharala Baroska Baya Teketeria Dadadas. It is new. Brand new things are coming your direction. Things coming from God. Yes. Yes. Umeinuliwa juu. Umeinuliwa juu sana. Umeinuliwa juu. Umeinuliwa juu. Umeinuliwa juu. Umeinuliwa juu sana. Umeinuliwa juu. Umeinuliwa.
Umeinuliwa juu, umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu.
Yesu.
Umeinuliwa juu,
Umeinuliwa.
Umeinuliwa juu,
Umeinuliwa.
Umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu.
Yesu.
Umeinuliwa
Umeinuliwa.
Umeinuliwa juu,
Umeinuliwa.
Umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu.
Yesu.
Umeinuliwa juu,
Umeinuliwa.
Umeinuliwa juu,
Yesu.
Umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu.
Yesu.
Umeinuliwa
Umeinuliwa.
Umeinuliwa juu, umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu.
Baba.
Umeinuliwa juu,
Umeinuliwa.
Umeinuliwa juu.
Umeinuliwa juu.
Umeinuliwa.
Umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu.
Yesu.
Umeinuliwa juu.
Umeinuliwa.
Umeinuliwa juu. Umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu.
Yesu.
Umeinuliwa juu.
Umeinuliwa.
Umeinuliwa juu. Umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu. Umeinuliwa juu.
Amen. Let's appreciate God by prayer. We can pray. Lord, we are so grateful to you for speaking to us in such a unique and powerful way. What an encounter with you tonight. What a blessed word to our lives tonight. Thank you, God, for rescheduling our lives one more time. And Lord, thank you for dealing with what has hindered our stretch and expansion. Thank you for putting us on the right track to a good destiny, a good ending, to the glory and honor of your name. We thank you for your servant, Apostle Richards. Thank you for using him in this way. Lord, as he decreases, you will be increased more in his life. Thank you for this congregation. What a blessed moment in your presence. Father, we give you praise. Father, we give you honor. We give you the exhortation. For this is our prayer in Jesus' name. And everybody said amen. Let's appreciate God in a better way.